Tanzania. Tunaelewa ni kitu ambacho Diamond amekuwa akikifanya, kimekuwa ni kitu ambacho kimewin zaidi. So Diamond amekuja kuvunja rekodi nyingine zaidi ndani ya mwaka 2019 baada ya kuwa na ngoma ambayo chini ya masaa 12 tu ameweza kutimiza ama kuweza kukamilisha ile nafasi yake ya kwanza kabisa ya kuwa on trending. Kama inavyokuwa kawaida, mtu mwenye juhudi kali basi lazima hata darasani ashike namba 1, na kuangalia juhudi ambazo msanii huyu Diamond Platnumz amezifanya, basi hii ndio imempa nafasi kubwa zaidi ya yeye pia kuendelea kuwa on trending kupitia mtandao wa YouTube. By the way, Diamond Platnumz aliweza kutoa ngoma hii kwa surprise kubwa sana. Hii ni ngoma ambayo haijapata promotion kupitia mtandao wote ambao Diamond Platnumz amekuwa ukiumiliki. Yaani hapa nazungumzia either Facebook, Twitter, Instagram. Hii namba ama hii issue nzima ngoma yake ya sound haijaweza kupata sehemu yoyote kuwa promoted. Lakini by the way, ngoma hii imeweza kuwa promoted na wananchi wenyewe ama watu ambao wamekuwa wakisupport mziki mkali kutoka hapa Bongo Tanzania, na hatimaye kabisa kuweza kuifikisha ngoma hii ya sound akiwa amemshirikisha mwanadada Teni kuweza kufikisha number 1. Ngoma hii ya sound ukiachilia mbali kuwa na mafanikio makubwa tu, ni ngoma ambayo imehusisha mavideo director wakali. Yaani namzungumzia director Ken, lakini vile vile imemhusisha director Moe Musa. So unaona kabisa outcome moja hapo hapa inaonekana ni ushirikiano, lakini vile vile umoja katika kufanya kazi, na hakikisha tu kila mtu anakuwa anatoka na impact nzuri kabisa kwenye game hili la kimziki. Vile vile Diamond ukiachilia mbali yeye kuwa number 1 on trending, bado ni number 2 on trending kupitia ngoma ya Sugua ambayo ni ngoma ya Juma Jux akiwa amemshirikisha mtu mzima Diamond Platnumz. Ngoma hii pia ni ngoma ambayo hata mwezi haijatimiza. Ni ngoma ambayo kwenye swala zima la video imeonekana ni ngoma kali na bado imeendelea kumpa heshima kubwa sana Simba kutoka hapa Bongo Tanzania. Ukizingatia ngoma hii ni ngoma ambayo Diamond pia hakuweza kuitilia promotion kubwa sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini bado ikawa ni ngoma ambayo imeendelea kuwa on trending. Kwa hiyo so far ni kwamba Diamond ameendelea kuwa on trending kupitia mitandao ya kijamii na ngoma zake zimeendelea kushikilia number 1. Hapa baada ya ngoma yake ya Sound, ngoma Sugua imeendelea kuonekana kuwa on trending na kuhakikisha kabisa Diamond amekuwa ndo msanii ambaye ni icon kutoka hapa Bongo Tanzania.
Lakini vile vile ukiachilia mbali
Mafanikio ya ngoma yake hiyo ya Sound, bado Diamond ameendelea kuonekana kuwa the most popular musician kwa sababu tu ya album ambayo ameifanya Jux, ambayo kwenye album hiyo kuna ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Sugua, na kwenye ngoma hiyo vile vile tumeona ameshirikishwa mtu mzima Diamond Platnumz. Ngoma hiyo ilikaa on trending kwa muda mrefu sana, lakini vile vile licha ya Diamond kuja na ngoma yake ya Sound na kumshusha kidogo Jux, lakini bado Jux ameonekana kuwa sehemu ya pili. So bado Diamond ameendelea kuwa on trending sana, na ngoma hiyo ya Jux ambayo inakwenda kwa jina la Sugua ndio imekuwa ni ngoma ambayo imeshikilia sana album nzima ya In Love ya Juma Jux. So ukiangalia kabisa Diamond amekuwa ni msanii ambaye hata kama sipotoa ngoma basi lazima kuna vitu ambavyo pia vinaonekana vinaendelea kuashiria uwepo wake katika game lake hili la kimziki. WCB wamekuwa makini sana. Sasa hivi kila mtu amekuwa akitangaza vita yake. Baada ya Diamond kutangaza vita yake ya Sound bila hata kuwa na promotion kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini vile vile bila hata kuiongelea sehemu yoyote, lakini ngoma hii imeweza kuonekana kuwa on trending. Huku bado wasanii ndani ya collab WCB pia wameamua kumjia Diamond Platnumz tena na ngoma zao zingine. So baada ya Diamond kudondosha ngoma yake hiyo, tumeona kuna ngoma Rayvanny kashirikishwa kutoka na msanii wa Zambia, pia imekuwa ni ngoma ambayo pia inaonekana kuja vizuri zaidi ndani na nje ya Bongo Tanzania. So ukiangalia mziki wao sasa hivi WCB umekuwa ni mziki ambao wanafanya back to back. Yaani huu ndo mziki ambao watu wengi zaidi walikuwa na expect, ule mziki wa kwamba unatoa ngoma kali na mwisho siku bado ngoma zako zinaendelea kufanya vizuri zaidi ama kuendelea kuwa on trending ndani na nje ya Bongo Tanzania. Sakata hili la kuweza kutimiza kuwa on trending ama kuwa na millions viewers kwa muda mfupi aliweza kulivunja kabisa msanii Rayvanny kupitia ngoma yake ya Pepeta ambayo alishirikishwa na Nora Fatehi. This time imedondoka kwa boss mwenyewe Diamond Platnumz kwa kuhakikisha chini ya masaa 12 akaweza kuwadondoshea trending line, yani kuonekana kabisa kwamba yeye ndo ameamua kuwa on trending. So hakuna sababu nyingine ya kusema kwamba Diamond amekuwa ni msanii ambaye hafanyi kitu ama ngoma zake kwa kutoa back to back zimekuwa zinaua career yake ya kimziki. Kiujumla unaona kabisa vitu ambavyo amekuwa akivifanya vimekuwa ni mashup kubwa sana ndani na nje ya Bongo Tanzania. Na ukizungumzia kolabo hii aliyomshirikisha msanii Teni, inaonekana kuwa ni bonge moja la kolabo ukizingatia na ngoma ambazo Diamond amekuwa akishirikisha wanawake. Mara nyingi Diamond amekuwa so picky katika kuchagua wanawake wa kuwashirikisha kwenye ngoma zake, lakini kila akihakikisha kwamba anagusa mwanamke fulani kwenye ngoma yake, basi lazima ngoma pia iweze kuwa hit song Sana. Na by the way, Sound imekuwa ni moja ya ngoma kali sana ambayo inakuwa expected very karibuni basi kuingia kwenye list ya ngoma ambazo zimeendelea kutrend zaidi ndani ya mwaka huu 2019. So ukiangalia wasanii sasa hivi hata kama hawajaja na issue nzima ya album, lakini kutoa ngoma back to back na kuwa na ngoma nyingi, hii inakuwa ni support kubwa sana ya msanii ikija kwenye swala zima la stage. Na hii ndio imekuwa ni kinga kubwa sana kwa Diamond Platnumz. Amekuwa ni msanii ambaye hachoshi wala boy kwenye stage kwa sababu tu ya ngoma ambazo amekuwa akizitoa. Msanii anajiamini kwa list ya ngoma ambazo amekuwa nayo, na hii ndio inaendelea kumpa yeye umaarufu mkubwa zaidi akiwa stejini. So huenda hii kando sheria pia ambayo imepitishwa WCB, ndio maana sasa hivi kila msanii unamuona anakuwa busy sana kudeal na kila kitu chake ili mradi tu kuendelea kufanya vizuri. Lakini ukiachilia mbali ngoma yake hii ya Sound, bado Diamond ameendelea kuonekana ni mtu ambaye anajua sana kuconnect watu. Ngoma yake hii kwa upande wa video director umeona ni director Kenny pamoja na Moe Musa. So ukizingatia kabisa ni kwamba director Kenny ameshinda tuzo ya best video director kutoka hapa Afrika, lakini tayari tunafahamu kuna video director wengi zaidi ambao wanapatikana Afrika ambao pia wameonekana kufanya vizuri zaidi. So Diamond alichoamua ni kukutanisha madirector wawili ili mradi ujuzi uweze kuendelea kuaminika zaidi na kila kitu kiendelee kuonekana ni vizuri zaidi. So hiyo ndio outcome ambayo ameendelea kuionyesha. Yaani ni mtu ambaye amekuwa akisaidia sana vijana wadogo na amekuwa akifanya juu chini ili mradi tu kuendelea kuinua vipaji mbalimbali ambavyo vimeonekana tu mjini au hapa Bongo Tanzania. Na inaaminikaga kwamba ngoma yote ambayo Diamond basi hatoipromote basi ndio ngoma ambayo vile vile inafanya vizuri zaidi. Moja ngoma ilikuwa ni ngoma Sikomi. Ngoma hii ilikuwa ni ngoma ambayo ilitrend sana, lakini mwisho siku Diamond hakuweza kuiongelea kokote kupitia mitandao yake ya kijamii. Na ngoma pia ilipata muda wa kuwa headline, lakini vile vile ni ngoma ambayo ilifanya vizuri ndani na nje ya Bongo Tanzania. So hii ni ngoma ya pili ambayo vile vile Diamond hajaamua kuipromote, inawezekana kwa sababu ya range fupi tu iliyokuwepo kati ya Baba Lao pamoja na ngoma hii. Lakini ukiangalia mziki mkali na kila kitu ambacho kinakuwa kikionekana, ndio sababu kubwa sana ambayo inaendelea kumfanya mwanamuziki aendelee kuwa anapewa support kubwa sana baina ya watu ambao pia wamekuwa wakimzunguka. So ukiangalia Bongo Tanzania ama Afrika Mashariki kiujumla, kuna wasanii wengi zaidi, lakini Diamond hatua yake ya kuendelea kutoa ngoma back to back, hii imekuwa ni heshima kubwa sana, na hii ndio imekuwa ni kitu ambacho kinaendelea kumfanya yeye kuwa ni msanii ambaye anafanya vitu vizuri zaidi. So huenda wasanii wengine wangeiga mfano ambao Diamond Platnumz ameutumia, basi wangeweza kufika mbali zaidi kimziki na hatimaye nao pia wangeweza kuonekana kama ni wasanii bora zaidi ndani na nje ya Bongo Tanzania. List ya majina ambayo ilionekana katika list ya wasanii ambao wamefanya vizuri zaidi kutoka hapa barani Afrika, jina la Diamond lilionekana. Hii yote ni kwa sababu ya vitu ambavyo ameonekana kuvifanya. Ni msanii ambaye alivunja rekodi nyingi sana, lakini vile vile ni msanii ambaye kila siku amekuwa anahakikisha kutoa ladha fulani ambayo kila mtu akipata naamini kabisa katika mziki huu ambao Watanzania wamekuwa wakiufanya. Na rasmi kabisa baada ya ngoma hiyo Sound, inaaminika basi Diamond atatiririka tena na ngoma mwingine kabla ya mwisho wa mwaka huu 2019, kwa sababu tayari Diamond aliahidi this time atakuwa anakuja na ngoma nyingi na ngoma kali. Basi baada ya Baba Lao kuwa na range fupi, tunaamini kabisa mwezi huu wa 12 kutakuwa pia na ngoma kali zaidi ambazo msanii huyu Diamond Platnumz ataweza kuziangusha. Moja ya ngoma ambayo watu wengi zaidi waliaminia kwamba inaweza katoka ndani ya mwaka 2019 ni moja ya ngoma kati yake Diamond Platnumz na all the way kutoka Lagos, Nigeria, Wizkid. Tuliona ukaribu wao ulileta mashup kubwa sana alipokuja kwa ajili ya tamasha wa Wasafi Festival, lakini mwisho siku wakaja kuonekana wote Zanzibar kama walikuwa wana shoot video. So huenda wawili hawa wakaja kuwa na collab kubwa zaidi ambayo inakuja hivi karibuni. Lakini vile vile imeendelea kushtua watu wengi sana baada ya kuona ukaribu wa Diamond Platnumz pamoja na Davido. Huyu tunafahamu ni rafiki yake wa way back ambao tayari walishawahi kufanya mashup ya ngoma na ngoma yao ilionekana kuwa kali sana. Kwa hiyo so far sasa hivi Diamond amekuwa na target mbili tu kutoka Nigeria, ikionekana inawezekana akaja na ngoma pamoja na msanii Wizkid, lakini vile vile pamoja na Davido. Lakini kama unakumbuka kwenye interview ambayo Diamond aliifanya kupitia Wasafi TV, aliweka wazi ndani ya mwaka 2019 au mwaka 2020 amefanya ngoma nyingi sana. Amefanya ngoma na Swale, lakini vile vile amefanya ngoma na Stefflon Don. So tunategemea ngoma kali zaidi ama international code zaidi ambazo zitadondoka very soon kutoka kwa msanii Diamond Platnumz. Ukizingatia sasa hivi amekuwa ni msanii wa mambele zaidi, yani ni msanii ambaye tunategemea ndani ya mwaka 2020 basi ataingia vile vile kwenye Billboard chart katika zile ngoma ambazo vile vile zimeonekana kutrend zaidi ndani na nje ya Bongo Tanzania. So this is how we do it. Yani Bongo sasa hivi imekuwa ni mtu ambaye anahakikisha mziki wake ambaye anaufanya, lugha yake ambayo anaitumia imekuwa ikiendelea kupepea zaidi kwenye masikio mbalimbali kwa watu duniani, na ndio maana mziki wetu umeendelea kupata nafasi kubwa zaidi. So kinachotakiwa sasa hivi ni support kwa wasanii wenyewe, lakini vile vile media kusupport na watu mbalimbali kuendelea kusupport mziki mzuri ambao umekuwa ukitokea hapa Bongo Tanzania. Lakini vile vile ili kuwa Mtanzania halisi kabisa inabidi usubscribe kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media, lakini vile vile ugonge kengele ili upate uhakika kabisa wa kuwa kwanza kupata updates zote ambazo zinakuwa zikiendelea ndani na nje ya Bongo Tanzania. Yani mambo ya masuperstars, maisha yao na kila kitu ambacho kiujumla wamekuwa wakikifanya. So stick na sisi Planta Media. Till next time, thank you.